Yes, ebana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam sasa rasmi imekuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanzia raundi ya kwanza kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu wa 2022 2023, na kama msimu uliopita baada ya CAF kupitisha utaratibu wa vilabu 10 bora kuanzia katika raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League. Ubora wa vilabu 10 kwa sasa Simba inashikilia nafasi ya 14 kama ifuatavyo: Al Ahly anashika nafasi ya kwanza, Wydad ya pili, Esperance ya tatu, Raja ya nne, RS Berkane ya tano, Mamelodi ya sita, Mazembe ya saba, Zamalek ya nane, Pyramids anashika nafasi ya tisa, Etoile du Sahel ya Tunisia nafasi ya 10, Orlando Pirates ya Afrika Kusini nafasi ya 11 na Horoya nafasi ya 12, lakini Petro de Luanda nafasi ya 13 na Simba Sports Club anashika nafasi ya 14. Lakini kama tunavyojua kule nchini Misri inatakiwa vilabu viwili pekee ambavyo vitashiriki Champions League, ambapo Al Ahly na Zamalek na Pyramids wote wako nafasi katika hizo 10 ambazo tumezitaja na kushiriki CAF Champions League. Kule nchini Morocco Berkane ameshindwa kufuzu kuweza kucheza CAF Champions League, lakini pia Orlando Pirates naye ameshindwa kufuzu kwa sababu mpaka hivi sasa hajafika ile top 4 ya ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini, yani PSL. Sambamba na hivyo pia kule nchini Tunisia Etoile du Sahel naye hawezi kufikia pointi za Monastir ambayo ilimfunga katika ligi kuu kule nchini Tunisia kwa mabao 2-0, na hivyo katika timu 14 Simba imefaidika kuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanzia raundi ya kwanza. Kwa mujibu wa kalenda ya CAF, ratiba inaonyesha raundi ya awali ya mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup yataanzia August 12 hadi 14 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na August 19 hadi 21 kwa michezo ya mkondo wa pili, wakati raundi ya kwanza imepangwa kuanza Septemba 9 mpaka 11 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na Septemba 16 hadi 18 kwa michezo ya mkondo wa pili. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Simba inakwenda kunufaika kutokana na kutokuwepo ama kushindwa kufuzu kwa vilabu kama Pyramids, lakini pia Orlando Pirates, RS Berkane sambamba na Etoile du Sahel ambavyo sasa vinamfanya Simba aingie kwenye ile top 10 ya vilabu 10 barani Afrika ambavyo vitashiriki katika michuano ya CAF Champions League. So far ni a mileage tunaweza kusema hivyo kwa upande wa Simba, lakini ni mavuno ambayo wameyapanda for the last 4 years. Kwa hiyo nafikiri ukidrop comment yako hapo chini usiache kuwapongeza Simba kwa kupata hii hatua, lakini pia hebu niambie kama unahisi Simba kwa hatua hii wanaweza wakafika mbali zaidi msimu ujao.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,